What would Jesus do? What would Jesus say? Yesu angesemaje ama Yesu angefanyaje? Akaingia kanisa hili la Christ Salvation leo, awe mlango saa 1 ile tunaingianga ama saa 12, na asimame, atasemaje, atafanyaje? Tunaenda first service, tunaimba style yenye tutafanya, tunamaliza. Yesu atasemaje, atafanyaje? Then tukimaliza hapo, tunaenda main service, tunafanya mambo yetu yote, tunafikia sadaka, tunaweka kwa mfuko. Angesimama kwa mfuko ya sadaka, mi nitokee ama we utokee, angeonaje? Angesemaje? Inafika mahala mimi nasimama hapa, nataka nikutabirie, nataka nikufundishe kwa lugha ile nitaweza. Yesu hapo atasemaje? Atafanyaje? Alafu tunamalizia, tunawaombea, tunamaliza kuwaombea, tunawatabiria. Hapo Yesu akiwa bado anasimama hapo, atasemaje? Ataonaje? Kwa nini? Kuna uwezekano maisha haya wapendwa, tukafanya vitu na bidii zetu, lakini mwenye kazi, mwenye kazi. Nyinyi mnajua mwenye kazi? Yo watu mko kwa nyuma, mnajua mwenye kazi ya kazi hii tunafanya? Mnajua, mnafahamu vizuri. Wase, mnajuanga hii kitu. Mimi niko tu na kuwa ile naitwa msimamizi. Na wote wanaofanya ni wasimamizi. Lakini mwenye kazi yupo. Hata hapa yupo. Ni vile tu amuoni kwa macho. Siku ile atajitokeza na macho hivi. Wengine wetu tutakimbia, tutasimama Kitengela. Wengine tunasema nchi hii. Do you know why? He has a glory. Wakati wa Musa, Musa ameenda kukaa naye 40 days. Aliporudi, kila mtu aliona Musa, wakapika U-turn. Sema we Musa, soti mambo na huyo mzee, sisi nguvu yetu haifiki hapo. Eri sisi tukikuona Musa tutakuelewa. Lakini hiyo nguvu umekuja nayo, we so naye huko ndio unaporudi ipungue hiyo makali, ndio unapotokea unatokea mwanadamu. Akashuka leo hapa, hata mimi hapa, hata wewe. So hii ni swali na watupia tu, sitakwambia jibu, maana hata jibu hata mimi naweza shindwa kupata. Lakini it is something for soul searching. Whatever I am doing, whatever I am thinking, if the owner of this work comes, what would he say? What will he think about it? So kwa sababu ya hiyo, kabla tufike ya Yesu, leo nataka nikuambie wanadamu wangesemaje. Maana kabla tufike ya Mungu, mwanadamu atasemaje? Wapendwa, nyinyi mnajua mwanadamu wakati ngine utamwelewa anataka nini. Wakati inanyesha kama leo, anasema sifike church kwa sababu imefanya nini? Imenyesha. Kesho mvua hakuna. Anasema siendi church maana huko kuna joto. Sasa ako wapi? Ako upande wa joto ama iko upande wa baridi? Mwimbaji mmoja akaimba nyimbo, sitakuimbia kwa sababu niko madhabahu. Si kulikuwa na nyimbo hizi za zamani. Nyimbo za zamani ilikuwanga na awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ilikuwa ni ya kustua, lakini awamu ya pili inakatika nyimbo pa.
Kama utaishi ulimwengu hii na sisi, usiogope kusemwa. Ukifanya mema utasemwa tu, ukifanya vibaya utasemwa, ukinyamaza wanasema amejaa kiburi. Sasa tuko wapi? Si heri tuseme, si heri tusemwe. Heri usemwe kuliko maana hiyo ya kunyamaza anasema imejaa kiburi. Hakuna kiburi. Maana ameogopa kusemwa hivi na hivi, akaamua kufanya nini? Kujinyamazia. Hata hiyo hakuna amani bado, wanasema kiburi imejaa ndi meshika. Sasa leo hii nataka nikueleze kwa dakika chache, what do people say and what do people do about you? What do people say and what do people do about you? Wengine wakifanya kazi kama hapa, wakaonekana kila Jumamosi, anafakia hapo, anasongesha vitu imekaa mbaya. Do you know sometimes what people say? Anajipendekeza kwa bishop aonekane. Haya, asipofanya anasema huyu si mshirika. Sasa akae upande gani? Si heri aendelee kujipendekeza? Maana hata kama bishop ataona kwa style hiyo, Mungu anaona kwa style ile nyingine. Bwana asifiwe. So katika maisha wapendwa, nataka niwaeleze tu vile utakavyoishi. Ukifanya utasemwa, usipofanya utasemwa. Ukifanya vyema utasemwa tu, ukifanya mabaya utasemwa, ukinyamaza utasemwa, ukipata pesa utasemwa, ukiwa fukara ndio itasemwa kwa lugha style nyingine, ukiwa nono kama mimi unasemwa. Ni sawa. Ukiwa mkonde unasema iko ako positive, pole inasemwa. Si kwamba ni hivyo, lakini they say. Ukiwa mfupi wanasema hii ni katumani ya watu. Maana katumani ilikuwa mahindi, si ndio? Kulikuwa na variety ya katumani ya 3 months. So kwa sababu Mungu alikunyima ile urefu, anasema hii ni mtu katumani ya watu. Si ni sawa? Ukiwa mrefu kama ile watu wanapanda mahindi Kitale mrefu, wanasema kijitu cha mtu. So everywhere, either way, utasemwa na mwanadamu. Tumekubaliana wote hivyo. Is it true or it is false? It's true. Iko wengine wenu mumesemwa, iko nyinyi wengine mulisemana. So wote tuko ndani. Wakusemwa tuko, tuliosemana tuko, tuliogejeli tuko, tuliolaani tuko, tuliobariki tuko, wote tuko ndani. Si ni sawa? So because of that, nataka kupatie, takupatia neno, na kabla sijakupatia neno, tumekuwa kanisa hili kwa 7 years by God's grace sasa, na kwa miaka hiyo 7 hata na sisi tumesemwa sana, tumesemana na tukasemwa. One of the things tumesemwa sana tu, nasema nyinyi mnapokea walevi, mnapokea wanyang'anyi, mnapokea washerati. Na tuna shida na hiyo, tumepokea kutoka 2018, 2017. One classic example, wenye alikuwa hapa walijua. Kuna mzee mmoja alikuwa ametupwa wa Nyanza, mzee Uma anajua, alikuwa ametupwa, Amekuja Nairobi hii miaka ile alifika. Na kwa sababu alikuwa mlevi chakari, hata family meeting ikifanywa hata hakuna mtu anamtafuta na SMS, WhatsApp, hata kupiga simu ya kazi gani? Maana kulingana na familia huyo amepotea, na wanangojea ripoti ile yenye itafanya nini, ataambiwa njoo mchukue mtu wenu, whether ako hai ama ashaenda kwa babu. So alipofika hapa miaka hiyo, kwa neema ya Mungu na timu ambao walikuwa na wako sahi, tukafanya namna hii, tunamuombea, tunamuelimisha, tunafanya yote. All of a sudden yule mzee akaacha pombe. Miaka hiyo alikuwa nakuja na jeans na kiatu ile style yake. All of a sudden yule mzee number one akawa very clean. Alikuwa na nywele nyeupe, all of a sudden ile nywele nyeupe imepotea, imekuwa black. Naongea kitu ya hapo. Ouma alikuwa. Then all of a sudden ako na suit. All of a sudden ako na necktie. All of a sudden wale watu walimwacha zamani huko wameanza kumsikia yule ndugu alifufuka. Na si kufufuka tu, mtu ya kutegemewa. Do you know what they did? Kulikuja delegation. Mke. Number one, ile mtu alitumwa ya kwanza aone kama hii maneno ni kweli ama ni uongo, ni mke wake. Mke alipofika hapa ameshangaa, hii ni yule mume wangu. Unajua kuna wengine wenu muliolewa na watu wazuri ama mulioa watu wazuri, lakini leo hii ni kama ulibadilishiwa. Yaani ukiona hivi sio yule ulimleta kutoka huko popote, sio yule alikuongelesha maneno mazuri. Kumetokea kimutu yenye anakaa style ingine, anaongea lugha ingine, anakaa style usiyopendeza. Mama akafika akamwona yule mzee, na baada ya siku kidogo kumekuja delegation sasa kubwa ya kwao. Wakasema sasa vile ulikuwa umekufa na umepona, tutakupeleka nyumbani. Leo hii ako huko kwao, huko mbali. Sijaulizia latest, lakini I'm talking about kupokea mlevi chakari, na kwa neema ya Mungu kupitia wewe na mimi na sisi wote, anaanza kubadilika akawa mtu wa kuweza kutamanika. Bwana asifiwe. Hiyo hata ukiniambia mara 10 ya kwamba mnapokea walevi na washerati, sina jinsi. Nitapokea, nitapokea, nitawapokea, nitakaa nao. Wakati ngine akiketi mahali cameraman yuko, ile chang'aa alikamata inafika hapo, inanukia mgongo na mbele. But because God called us for such a work, hiyo ni kazi tutafanya mpaka Yesu kufanya nini? Kurudi. Bwana asifiwe. So Biblia inanisupport sana, na niliwasomea wiki ile nyingine. Kulikuwa na watu walikaa na Yesu, walienda nyumba ya mtu naitwa Matthew. Yesu alienda akafika pale, na Matthew alikuwa mtoza ushuru, na wale wenzake wakafika wengi. Niwasomea, you can read for us just for the sake of those who were not there when we were reading part number 1. Iko hapa Genesis, Matthew, this is Matthew. Haya, iko hapa. Matthew 9 verse 9 to 13. Yesu ameenda kwa nyumba ya mtu alikuwa anaitwa Matthew, Na alipofika pale, wale wote ambao walikuwa watoza ushuru wakafika hapo. Na walipofika, wale watu walikuwa naitwa Farisayo wakaanza kumlaumu Yesu. Wanaambiwa, kwa nini wewe unakula na wanyang'anyi na wenye dhambi? Na Yesu akajibu kwa verse 12 akasema, sio yule ambaye ni mgonjwa anayehitaji daktari, sio yule ambaye ni mzima anahitaji daktari, bali yule aliye ni mgonjwa. You can read for the sake of those who were not there then.
Kitabu ya Mathayo mlango wa 9 kuanzia mstari wa 9 hadi 13, maandiko yanasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze namna yake maneno hayo, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Asante. So kwa sababu Biblia inanisupport kufanya hivyo pamoja na iti. Yesu akasema, nimekuja kwa ajili ya wale ambao wako na shida, wako na ulevi, wako na ugonjwa, wako na matatizo. Yesu amewakujia hawa. Na kwa sababu ya hiyo, hata na sisi tukiwa wafuasi wa Kristo lazima tufanye vile vile. Lazima tuwapatie daktari huyu ambaye anaweza kutibu mambo yao ya siku zote. Bwana asifiwe. Kukakuja mwanaume mwingine alikuwa naishi msituni hapa huku, tumemuokota mlevi chakari, akikuona hivi macho iko red, nguo haijaonekana ilipata maji siku gani. Sema mimi nikishaka na nyinyi jioni naenda kuingia ndani ya kalbati ndalala hapo. So usually tukipata watu kama hao, the first thing we do, tunatafuta maji, sabuni na kinyozi, tunamnyoa, tukamnyoa. All of a sudden yule jamaa ulifikiria ni mzee umri wangu, kumbe ni kijana hata hajafika 30 years. Maana ameingia maisha ambayo ilimfanya aonekane mzee. Baada ya muda kidogo akakaa smart. All of a sudden anataka kuoa, yuko umumu. Bwana asifiwe. So kama mtu ata accuse kanisa kwa kufanya hivyo, then aendelee kuongea, aendelee kusema, lakini kazi ya Mungu lazima ifanywe nini? Iendelee. Tumeshajua ukifanya kitu utasemwa, usipofanya utasemwa tu, ukifanya mzuri utasemwa, ukisema mabaya utasemwa siku zote. So leo hii kabla tumalize Injili, nitakuonyesha suluhu ya kusemwa na isikuumize. I will give you solution. When people can talk about you morning to evening, nothing will happen to you and you will keep on doing what you are doing day by day. Iko mtu amenielewa mpaka hapo? So nasema leo hii, kabla niseme yale Yesu atajibu, nataka nikwambie mwanadamu mwenzetu, hata ya familia, hata watoto na wazazi, kutakuwa na kusemwa kwa njia moja ama nyingine. Lakini kando na kusemwa, kusemwa haijaanza leo, kusemwa ilianza zamani. So wacha nikuonyeshe Genesis ya kusemwa. Hiyo ndio lazima nikuonyeshe.
Tutasoma the book of Matthew chapter 11. Chapter 11 verse 18 to 19. Not that one. Sio hiyo. Not that one. Actually iko nyingi. Matthew 11, yes, verse 18 to 19. Alafu tutasoma tena Matthew ngine na ngine.
Kitabu ya Mathayo mlango wa 11 mstari wa 18 19 inasema, maana Yohana alikuja hali hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake.
Asante. Wacha nikwambie mahali kusemwa ilianzia. Haijaanza leo, ilianza zamani. Yohana Mbatizaji si tunamjua. Alikuja kwa ajili ya kutengeneza njia kwa Yesu. Sasa huyu jamaa alikuwa ataishi na watu. Biblia inasema alikuwa naishi nyikani kule, akikula chakula mbili special. Ya kwanza asali, ya pili nsike. Very healthy food. Ukienda leo hospitali kuna vyakula utaambiwa ukule, zingine hatuwezi kufikia kwa bei. Nyinyi mnajua hivyo? Si wale wenye mlitoka ushago zamani. Tulidharau mrende. Ni mrende. Ni mrende, si ni mrenda. Tulidharau terere. Tukasema tutatoka siku gani kwa terere hii? Terere ni ile ina flow. Ukishika hivi inapanda juu. Hiyo ndio mrenda. Yenye ukiingiza inateremka mbio. Sasa wenye mlitoka sehemu hizo mulichukia ya ukweli. Kulikuwa na ngine naitwa Kisaki huko kwetu. Chungu ilikuwa na kichwa white. Kisaka hiyo. Kisaki. That one. Hiyo saka. Ilikuwa chungu my friend. Yenye imekomaa ukipewa unafunika macho ukitafuna. Lakini ile haijakomaa haina maneno. Tukachukia hiyo kisaka na nguvu zote. Tukasema ulikuwa na ukali ngine red red ya wimbi, na hii inaitwa sokam na sokam. Tulichukia ile ujaona. Sema tutaondoka siku gani kwa hii red hii na hii masoka mwi. Tulitarajia tukule mkate na hii ya kupaka. Iko red na ngine yellow. Kulikuwa na ngine red naitwa cham. Cham. Shiaki. Shiaki ndio blue band. Kulikuwa hiyo red inapakwa cham. Kulikuwa na ngine yellow naitwa marmalade. Napaka pale. Tukasema siku gani tutaama kutoka Kisaka Brenda hiyo tukule hiyo hiyo mkate kuna cham na marmalade. Leo hii kwa wale ambao mnajua mambo ya udaktari na kitu naitwa nutrition, hiyo ndio ukifika kwa dokta. Haya, tulikunywanga chai bila sukari, ilikuwa naitwa dupia. Tulisema tutaokokea wapi kukunywa na sukari? Leo hii ukienda kwa nutritionist hapa, na analipiwa pesa mingi kumwona, atakwambia number 1, punguza sukari ama wache. Hiyo tulitafuta na nguvu. Haya, number 2, chumvi wachana nayo. Na chumvi tulitafuta kwa jirani siku zote. Naambia jirani yake, leo tumetengeneza kisaka haina chumvi, Tupatie kidogo. Na ilikuwa bei kidogo tu. Leo hii ukienda nutritionist Nairobi hii naongea. Na kama hujafika hapo, don't worry, utafika tu. Utaambiwa wachana na chumvi. Utaambiwa tafuta hiyo kisaka, tafuta hiyo brenda, tafuta ai kunde. Vitu yenye ilikuwa tunatupa, leo hii tunaambiwa tafuta. Enda soko ya Mlolongo uone hii kitu ready inaitwa viazi tamu, ngwashe, one piece. Kiambiwa unasema ere mkate, ere mkate. Ile ya ganacha lady ile white, iko ngine white ya huko kutoka kwao. Naitwa nduma. Go and ask the price. Utapimiwa kabisa my friend. Na kama umebarikiwa na watoto wengi, kila mtu ataonja kabisa na haijatosha ile quantity daktari anataka. Does anyone understand what I'm saying? Ndio maana wakati ule tulikuwa na pastor hapo, kuambia kuhusu harusi tulikuwa nayo. Ukakuja mgeni kutoka mbali akaongea mambo ya nutrition. Atuambia number 1, hii nyama hii imejaa hii sufuria, wachana nayo. Hii soda Fanta na Sprite na hii wachana na. Do you know what we did? We stood up. Say thank you. Please, thank you. Hii tutakula. He knows. Na tulipouliza pastor, kwa nini umekuwa mtu ya kwanza kusimama? Do you know the answer he gave? Alisema hii vitu bwana tulitafuta miaka hiyo na nguvu zote. Haiwezekani leo tumefika hapo wewe unasema simama wacha, hatuachi. Hiyo ni story ya Christ Salvation practical. Hiyo si story, hiyo ni office hapa. And I know wengi wenu ni hivyo tu. Wengi wenu hamutakubali. So what I'm saying, Yohana Mbatizaji alikuwa nakula chakula ngapi? Aina mbili, asali na nsike. Nsike ukiletewa leo utaacha tu hapo, maana unasema mimi siwezi kula dudu, na kweli ni dudu, na iko na macho yenye haisimi hivi, utaiacha pale. Sasa huyu mtumishi alikula nsike na nini? Asali. Na baada ya kukula hiyo, do you know what they said? Yohana Mbatizaji alikuja akikula hiyo asali, akikunywa na akikula nsike. And do you know what the people say? Huyu jamaa ni mlafi, number one. Number two, ni mlevi. Have you understood? So kusemwa si kitu ya nini? Si kitu ya leo. Yohana Mbatizaji ako msituni anakula chakula hicho, achaomba mtu anything, ako kivyake. Lakini watu wanasema ni mlafi na mlevi. Sasa Yesu akatokea. Sasa ye Yesu hakukuwa nakula sasa hizo vitu complicated. Alikuwa nakula hii ya watu wote. Do you know what they said? Ye ni mlevi na mrafiki ya wenye dhambi. You can read again, boss. He is a friend of tax collectors and is a drunkard and is a friend of sinners. 11:18 to 19.
Mathayo 11:18 na 19 inasema, maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na mwenye dhambi.
So unaona huyu Yohana hakukula vitu vyao, ndio maana Biblia inasema hakuwa anakula.
Lakini sasa huyo wakapandikiza, huyu ako na mapepo. Lakini huyu amekuja akikula vyakula ya watu, wakaita ye majina tatu: mulafi, mulevi, rafiki ya wenye dhambi. Yaani alipandikizwa kila aina ya. So mtu ya leo, nani bado anaogopa kusemwa? Basi Yesu alisemwa, Yohana Mbatizaji amesemwa, nyinyi mnaogopa kusemwa? Vile mmenyamaza, naona mnaogopa kusema. Vile mmeniangalia, aki tawapatia suluhu. I will give you solution. So kwa sababu nafanya introduction, siwezi sema sana. Takwambia kuhusu mzee mmoja. Hii sasa ni very recent. Hii hata haijaisha mwaka mmoja. Kenya hii, sehemu hii, popote pale, umuhimu. Ilikuwa kwa nyumba, jioni wakifika, majirani wote anasima redio, maana wanagombana kila siku. So alipokuja, neno la Mungu ikamfikia. Na akasema, kutoka leo mimi nimeokoka, nampenda Yesu, nataka kuishi maisha haya. Na akaenda darasa letu ili tunafanya. Baada ya siku kidogo, majirani akitokea wanamwambia ulihama? Mzee alishindwa kujibu. Maana hajahama hapo tu. Do you know what changed? Ile kitu ilikuwa ndani ndio ilibadilika. Ndio maana ikatoka vitu tofauti kuliko ile ilikuwa zamani. Ile divai ilikuwa nafanya kazi zamani, ilimfanya kujulikana kwa plot, kwa mambo mabaya. Alijulikana kwa ngumi na teke. Alijulikana kuwa akiingia mpaka asubuhi iko sauti nyumba hiyo. Lakini wakati neema ya Mungu ilimfikia, basi ile ilitoka ndani ikawa ni mambo ya kuleta utulivu, kuleta amani, kuleta furaha na ujirani mwema. Bwana asifiwe. So kusemwa, brother na sister, usiogope, utasemwa tu, maana hiyo ndio vile ulimwengu ulivyo. I want you to read Hebrews 12 verse 2, maana hapo ndio nitamalizia. Hebrews 12 verse 2. Very important. Tamalizia kwa kupatia solution ili ujue ya kwamba kusemwa iko, lakini iko suluhu.
Waraka wa Ibrania mlango ni wa 12 mstari ni wa 2, maandiko yanasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Asante. Inaitwa mwanzilishi na ya pili inaitwa mkamilishaji. Ukisemwa brother na sister, ujue mwanzilishi alisemwa, mkamilishaji alifanya nini? Alisemwa. Huyo ndiye mwenye kazi hii. Alisemwa aliye mwanzilishi, akasemwa aliye mkamilishaji. Na kwa sababu ya hiyo hakuna mwanafunzi atakuwa juu ya mwalimu wake. Kama mwalimu alisemwa, hata mwanafunzi atasemwa tu. Kama yule mfanyikazi mdogo alisemwa, kama yule mkubwa ya mfanyikazi alisemwa, Basi mfanye kazi mdogo, hata yeye atafanya nini? Atasema. So nakupatia sasa suluhu ya kusemwa. Suluhu ni moja pekee, usemwe kwa vitu vya ukweli. Usemwe kwa vitu gani? Vitu vya ukweli. Ikisemekana umeiba, iwe kweli umeiba. Si ni sawa? Si ni sawa? Ikisema we ni mtu wa ngumi, iwe ni mtu ya ngumi. Lakini ukisemwa kama kitu si ya kweli, don't bother. Itasemwa mchana, usiku watafanya nini? Watalala. Umeelewa suluhu ya kusemwa? Ya kutoogopa kufanya nini? Kusemwa. Njia pekee ya kutokuwa na challenge na kusemwa ni kufanya the right thing either day or night, and then ikisemwa haitakuhusu, maana ndio vile ilivyo. Hiyo ndio hata ukiitwa kwa barasa utasema hivyo mbele ya watu wote. Bwana asifiwe. Finally, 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 kuna mtu, actually watu wawili walifika kanisa hili. They were not married. They were not married. Na umri wao haukuwa ule mdogo. Mmoja alikuwa 38 years, mwingine alikuwa 40. Two ladies. So wanasemwa, wewe umebaki, wewe umechelewa. Hivyo. So mnajua vile inasemwa. Hey, wewe umechelewa, wewe umebaki. Watu wa rika yako hakuna. Ulikuwa wapi? Maswali hayo. But you know what they did? Every time wakisemwa, tunakuanga na ile 10-3 yetu. Najua watu wengine hawajajua kazi yake. Kazi ya ile tenti, wakati ngine tunakutana pale tunalia, hata mi nalia. Not because mi niko na shida ya kwangu, but when I hear the problem this person has, inanigusa ndani, I feel. So tunalia dakika yetu 5, tunafungua macho, sema don't worry, hata kama hali ni hii, umeambiwa umechelewa, umeambiwa umebaki, umeambiwa maneno yote, don't worry, bado kuna kitu naitwa matumaini. Baada ya muda kidogo, the first one at 38 years akaolewa, ako kwake somewhere Kenya hii, sitakwambia ni wapi. Wengine wenu mlimpepa hapa, mkampepa, mkampepa, mkampa vitu, sitakwambia ni nani kanisa hii. Baada ya muda ya 40 years akaolewa, wengine wenu mlikula keki yake. So the bottom line I'm talking about, brothers, kuwe vile utasemwa, utakejeliwa, there is a solution kwa Mungu. Iko suluhu kwa Kristo Yesu. Usije ukavunjika moyo mahali ulipo, usije ukagive up huko. There is a solution, and the solution is found in the house of God. Bwana asifiwe. So I finish by telling you, hakuna msingi mwingine ambayo itajengwa kando na ile Kristo amejenga. Sasa ile msingi Kristo alijenga ni kwamba mambo yote yanawezekana. Kristo yeye aliacha hapa msingi alioacha, akasema hakuna jambo lisilowezekana kwake. Akasema hata kama kuna mti ambayo imekatwa, wakati maji itakapotokea itaanza kuchipuka tena. Ikasema ya kwamba no one should declare you it is finished until Christ himself say it is finished. Bwana asifiwe. So I want to stop there by telling you, brothers and sisters, there is a solution. Run to him today. He's calling you and he's willing to carry your burden up to conclusion. May God bless you. May God bless you. Amen.